Hii leo Best TV tunaiangaza historia ya mshambuliaji wa klabu ya Manchester United Marcus Rashford, ambaye aliweza kupitia maisha magumu kweli kweli, na ni wazi kuwa Rashford ni mtu ambaye huwa anapenda kusaidia watoto yatima, lakini pia hupenda kusaidia wale watu wasiojiweza. Hiyo yote ni kutokana na maisha ambayo amekulia katika udogo wake, maisha ya shida. Ndiyo maana anaona wale watu ambao hawajiwezi, watoto yatima, wana uhitaji mkubwa kweli kweli katika maisha yao. Hivyo basi tunakwenda kuiangaza safari ya maisha ya Marcus Rashford. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Jina langu naitwa Mbwili Musa. Marcus Rashford alizaliwa mnamo tarehe 31 Oktoba ya mwaka wa 1997. Baba yake anafahamika kwa jina la Robert Rashford na mama yake mzazi anafahamika kwa jina la Melanie. Rashford alizaliwa pale katika jiji la Manchester nchini England. Alikulia sana katika mitaa ya Greater pale pale katika jiji la Manchester akiwa na ndugu zake wanne, yeye akiwa watano. Ndugu yake mmoja anafahamika kwa jina la Claire Chantela pamoja na kaka zake wawili Danny na Dwayne. Hao ndio kaka zake na Marcus Rashford, na yeye akiwa ni mtoto wa tano. Ripoti mbalimbali zinaeleza kuwa Rashford pamoja na kaka zake walikuwa wakipenda sana kucheza mpira pale nyumbani kwao. Rashford alipoweza kufikisha umri wa kuweza kupelekwa shule, mama yake pamoja na baba yake walimpeleka shule ya msingi inayofahamika kwa jina la Bolton Lane, na hapo ndipo alipoanza elimu yake ya msingi. Ikumbukwe tu shule hiyo ilikuwa ikiweza kutoa chakula, na maisha ya kina Rashford nyumbani kwao yalikuwa ni maisha duni kweli kweli, kitu ambacho Rashford akiwa anakula shuleni hatakiwi kula nyumbani kwa sababu chakula ni kidogo. Hivyo ndugu zake waliosalia ndio watakuwa wanakula chakula ambacho kimebakizwa nyumbani ama kimeweza kuemelewa nyumbani, na pengine ndugu zake na Rashford wanaobaki nyumbani huwa kuna wakati wanakosa hata chakula cha mchana, kwa hivyo wanajikuta wamepitiliza mpaka usiku. Hayo ndiyo yalikuwa maisha yao Rashford tangu angali yuko mdogo, lakini mpira ndio uliokuja kubadilisha maisha yao pale nyumbani kwao, kwa sababu mama yao alikuwa akifanya kazi ngumu kweli kweli, kazi nzito kwa ajili ya kutafuta chochote kitu ili wanake waweze kula na maisha yaendelee. Sasa tuangalie maisha yake ya mpira. Marcus Rashford alianza kusakata kandanda mnamo mwaka 2003 akichezea katika klabu ya Rangers, ambapo kuna mechi moja aliweza kuonyesha kiwango bora kweli kweli, na mechi hiyo alikuwepo scout wa Liverpool, lakini pia alikuwepo scout wa Manchester United. Hivyo maskauti hao waliweza kumpenda sana Marcus Rashford, lakini kila mtu aliweza kumtafuta kwa muda wake. Rashford yeye alipenda kwenda kuchezea katika timu ya Manchester United. Hivyo Manchester United wakaweza kumsajili Marcus Rashford mnamo mwaka 2005 acheze katika Manchester United ya vijana. Rashford alicheza katika Manchester United ya vijana mpaka mnamo mwaka 2015 alipoweza kupandishwa katika timu ya wakubwa, na amekuwa ni muhimili mkubwa kweli kweli wa klabu ya Manchester United mpaka mwaka huu 2023. Rashford anaendelea kuonyesha kiwango bora kweli kweli, na kama ambavyo unatambua mpira unalipa, Rashford ameweza kujipatia kiasi kikubwa cha fedha kuokoa familia yake, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye huwa anasaidia sana watoto yatima, lakini pia watu wasiojiweza kulingana na maisha yake ya utotoni ambayo amekulia. Hakika Rashford ni miongoni mwa wachezaji bora kweli kweli ambao waliwahi kutokea katika klabu ya Manchester United. Turudi katika timu yake ya taifa ya England. Alianza kucheza mnamo mwaka 2016 na pia alishawahi kucheza fainali ya Euro akiwa na timu yake ya taifa ya England dhidi ya Italia, wakapoteza katika hatua ya mapenalti. Kwa makombe makubwa ambayo aliwahi kuyachukua akiwa na klabu ya Manchester United ni Europa League, lakini pia FA Cup pamoja na Carabao. Hiyo ndio historia fupi ya Marcus Rashford. Jina langu naitwa Mbwile Musa.